Na kipi cha kujifunza kutoka kwa Wasafi?
Wengi naona, unajua mtu anaweza akawa na msanii lakini yeye mwenyewe anajiona bado hajatoka. Kwa hiyo afocus sana na msanii. Kwanza ukiwa wewe mwanamuziki unataka kumchukua msanii umtoe. Kipindi unapomtoa inabidi kwanza wewe mwenyewe pia usitoe kwanza nyimbo kwa sababu unamuua. Unapokuwa unamtoa msanii mchanga, alafu na wewe hapo hapo msanii katoa nyimbo na wewe pia unaanza kutoa nyimbo, watu waweza kusikiliza nyimbo changa, lazima utakusikiliza wewe. Kwa hiyo nawashauri watu wengi, kwa nini wanauliza kwa nini Nasibu wasanii wake wengi wako juu? Kwa sababu anachukua nguvu nyingi sana. Yuko radhi akae hata mwaka asiimbe, lakini amsupport msanii wake. Lakini utamkuta mtu anatoa msanii, yeye mwenyewe anataka atoke, mwenyewe bado hayuko vizuri. Kwa hiyo unamkuta anashindana na msanii wake. Sasa tutakusikiliza wewe au tumsikilize msanii wako? Ndio hicho anachoharibu.
Kwa wasanii ambao wameshatambulishwa pale WCB, kwa wewe msanii ambaye anatambulishwa leo, kwa wewe unahisi kwa wewe atakuwa namba ngapi kwa ubora?
Namba 1.
Kwa nini namba moja?
Kwa sababu nimesikiza nyimbo zake na najua kabisa yeye ni namba 1.
Kwa namba moja hata Wakati Zuchu
Yaani anamshusha hadi Mbosso.
anatambulishwa tuliona alikuja na EP I Am Zuchu na ilifanya vizuri kabisa. Pengine kwa huyu msanii mpya ambaye anatambulishwa leo tutegemee EP au album kwa ajili ya kwa ukubwa zaidi.
Vyote sasa tukiingia ndani ndo tutajua. Kwa sababu mimi na wewe, mimi nimesikiza tu muziki lakini sijui chochote. Hata msanii mwenyewe sijui ni mweupe ni mweusi sijui. Labda tunaweza tukafanya surprise tukampata msanii wa Nigeria huko. Huwezi ukajua. Kwa hiyo twendeni tukaangalie. Sasa tunaenda jamani. Naweza nikaenda?
Kwa kumalizia tu, Daesma, tumeweza kuona Harmonize msanii wenu wa zamani, mweneno mtoto wenu, ameweza kupokea tuzo tatu kwa mkupuo. Una neno gani la kusema kama kutoa support na ukiangalia lile ni zao lenu kabisa kutoka?
Amefanya vizuri. Amefanya vizuri sana na tunafurahi.
Na kwa hiyo ile kauli ambayo alisema kwamba kuna msanii ambaye kisha kuchukua tuzo tatu nje ya Tanzania.
Hayo ni maneno ya biashara. Kila mtu anapokuwa kwenye biashara yake, kila mtu analinda biashara yake.
Hebu
Kwa hiyo yeye alikuwa analinda biashara yake.
akumbushe kidogo, kuna msanii ambaye kisha kuchukua tuzo tatu nje ya nchi.
Naomba niende. Naomba niende. Tunaweza tukaenda. Naomba niende, sorry.
Sawa, shemeji hatujamuona lakini
Shemeji hatujamuona kabisa. Jembe one, jembe.
Okay. Shemeji ana event Mlimani City, kwa hiyo yuko na msanii wake wanafanya nini mazoezi. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia yuko busy.
Una neno gani la kumpa usiku wa leo?
Nampenda sana.